Mara moja.
Wewe usilete barua kesho. Kesho njoo uoe. Au unasemaje Yolanda?
Mama na baba, mimi nahitaji heshima tu, na wakuniheshimisha ni yeye mwenyewe.
Basi hakuna shida hilo.
Imeisha hiyo mzee Msisiri.
Hilo limekwisha, mimi kesho nitafanya hivyo.
Swaiba, yaani bingwa ujue. Mimi naona sasa wewe unaniwekea mbigili katika njia yangu, ili tu jambo lako wewe linyooke, ya kwangu mimi yapinde.
Swaiba haiwaki bila kupuliza. Sasa wewe kuwa mvivu tu kupuliza. Mimacho inavimba hiyo.
Si kibibi? Mimi nimekutana na kibibi jana, alioniambia sasa eti oh, nyinyi si mmezoea kutembea na wazee. Sasa wewe huoni kama wewe ndio unaniwekea mimi ugumu kwenye mambo yangu?
Karibu Yolanda. Karibu keti bwana.
Sio ujio wa kukaa wala ujio wa kupoteza muda.
Shemeji, japo kidogo tu utie baraka zako.
Acha utani Guta. Nimekuja kualika ndoa yangu leo jioni, kama mtakuwa tu na muda.
Cheki. Unajua pale lipo jambo. Bi harusi kutoa machozi. Hii sasa sana dereva kulia mama hii.
Ndugu yangu, sisi ni washiriki tu.
Msiba huu wa mtoto. Ya nini sasa tuweke matanga hapa? Au unataka kiza kitukute?
Sidhani kama ufahamu. Kila msikiti una shehe, huwa mpole. Hapa kuna ugeni mimi nausubiri hapa.
Hii sasa nuksi. Mchuzi ushaingia mjusi. Hawa wamealikwa au wamejialika wenyewe?
Hao nimewaalika ndio wageni niliokuwa nawasubiri hao.
Hawa.
Mama Yolanda? Wewe Mama Yolanda?
Be.
Hebu mlete Yolanda hapa jambo liendelee. Muda unaenda. Jamani, jini mtakadamu kilingeni ndipo anapokemewa, ila kanisani ni pepo. Leo ni siku yangu ya kipekee ya kumpa mwana wembe. Ila kabla sijafanya hivyo, Bizuki ni mke halali wa mzee Msisiri. Tupate kusikia kutoka kwake. Je, yupo tayari kumpokea mwanangu na kuwa mke mwenzie?
Jamani! Penati msigeuze ikawa kona watu wakagombania. Nani asiyejua uchafu wa Bizuki na Chege? Ya, siku zote mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mmenielewa? Mwenye haki apewe hapa.
Hakika nimeamini ujinga ni donda la kichwa, mwenye nalo halioni.
Kwenda wewe. Donda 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 nini? Unakuja kudanganya watu hapa? Kwenda zako huko wewe.
Na waliosema kwamba mvi ni busara waliwatusi wengi kwa ujinga wa wachache. Na A to Z ya Msisiri naijua mimi hapa. Na ugomvi wa miaka 10 iliyopita na ndio waliosababisha yote haya.
Za asubuhi shemeji.
Safi, habari.
Safi, habari gani?
Safi. Karibu.
Ah, asante. Mzima?
Mzima, habari za nyumbani?
Ah, salamu. Mzee Msisiri nimemkuta?
Mzee Msisiri yupo. Karibu.
Naomba na mazungumzo naye.
Mimi Msisiri nipo, unasemaje?
Aha.
Sawa, habari yako mzee wangu?
Habari nzuri, tusema shida yako.
Sawa. Bwana Msisiri, nimekuja kukuuliza Wewe umeuza shamba lako pamoja na mipaka yangu. Kwa nini?
Nimeuza shamba lako.
Ndiyo.
Mimi kwanza nataka nikuulize kabla sijaendelea. Umekuja kiheri, umekuja kishari?
Nimekuja kiheri.
Hiyo sio heri, ni shari. Mimi niuze shamba lako? Wewe kuja kwa heri, umekuja na shari. Sasa mimi nitakuonyesha shari wewe.
Nisikilize mzee Msisiri.
Huyu mpumbavu tu huyu.
Mume wangu nisikilize kwanza. Huyu kaja kama jirani. Kama shambani kwake kaona hitilafu na ndio maana kaja. Muelewane, mkae pamoja muelewane.
Sina maelewano na huyu.
Basi umefanya kweli.
Huyu toka afiwe na mkewe tayari kishapata kiwewe.
Hapana, usitoe matusi hayo, matusi.
Sasa mimi namweka sawa akili zake.
Hayo matusi hayo. Hayo matusi mume wangu.
Mimi namweka sawa. Mimi ngoja.
Wewe acha mambo yako. Acha, hapana.
Mimi ngoja nicheze naye. Ngoja nicheze naye.
Utakosa sheria. Mimi sipendi.
Sikiliza, katika wanamume huyu hajakamilika, huyu mjane.
Hayo matusi.
Toka namsema hivyo.
Shemeji, shemeji wewe tulia. Hayo matusi mume wangu. Usifanye hivyo. Huyu kama kaja kwako ni jirani. Kaeni pamoja chini muelewane. Kama ni mipaka basi tatueni habari ya mipaka. Kitu gani mnachomtoa matusi kumtukana huyu bwana?
Unamtaka mke wangu?
Hapana.
Unamtaka mke wangu?
Hapana.
Umemfuata hapa kijanja. Wewe umemfuata. Ngoja, ngoja, ngoja.
Msisiri unakosea. Msisiri unakosea. Msisiri kitu gani lakini? Mama ya.
Wewe mbona unamtetea?
Sio kama namtetea.
Kwa nini unamtetea?
Sheria ya kwake. Sheria basi umeuza kweli mipaka.
Sheria nini? Wewe unamtaka.
Umeuza kweli mipaka.
Wewe unamtaka yule.
Ni mtaki wa nini?
Wewe unamtaka yule.
Ni mtaki wa nini sasa?
Tena wewe utaona, wewe mwaka utaona. Pita juu, mimi napita chini. Labda sio mimi Msisiri, mimi namteketeza yule na hataonekana tena kwenye kijiji.
Acha mambo ya ajabu.
Mimi ni mama.
Acha mambo ya ajabu.
Ni mama.
Wewe mgomvi, wewe mgomvi na ugomvi wako haki ya Mungu na Mtume, shauri yako, mimi sipo.
Shauri yangu nani?
Wewe hapo.
Shauri ya nini?
Unamtukana nini baba watu?
Kwanza wewe.
Shemeji. Dhuluma ya kukumbatia haki isiyokuwa ya kwako. Kuanzia hapo mali za mzee Kiombo ambaye ndio babake na Chege alizimiliki Msisiri kinyume na sheria. Kisa cha kuachana mimi na mzee Msisiri, alijiunga katika kundi la wachawi. Na kila mwaka mchawi mmoja anatoa damu ya msichana mmoja kama kafara. Na mwaka huu ni zamu ya Msisiri. Na ndio maana alikuwa anamng'ang'ania Yolanda, na Yolanda kukubali yote haikuwa bure. Kuanzia hapo sasa Yolanda akawa haambiwi, hasikii kwa Msisiri, hata Chege alivyotoka jela.
Kwa hiyo bi mkubwa wewe, mama usiokuwa na haya, ukaamua kujipoza machungu yako kwa Chege. Ana kasheshe.
Jamani, msilolijua ni usiku wa kiza. Mimi na wazazi wake Yolanda tulipanga mpango huu, tukamshirikisha Chege na Chege kaunga mkono. Ila kiukweli Chege tunaheshimiana kama mwanangu na wala sina mahusiano naye kabisa kimapenzi.
Haya bi harusi, bwana ndio huyo, tumalize jambo muende kwenu.
Baba, mimi sitaki kuolewa na huyo hapo mzee, mimi namtaka Chege baba.
Chege gani unaimtaka wewe? Sio ulikuwa mtaki wewe. Hayo machozi unaolia sisi tulilia. Na wewe babako kafanya busara tukukuuliza kwamba haya sasa tukuozeshe. Yaani wewe ni kwenda tu kwa Msisiri.
Mama bana.
Msisiri ndio mumeo. Uko unapoenda wapi?
Nataka Chege mama.